Mzuka ngoma kali kama hii na mix kali kama hii ndani ya Airtel Wink Music App pekee. Download Wink App kwenye Google Store.
Dar es Salaam oye! Tanzania oye! Mbagala oye! Wakina mama oye! Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Kinana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Madabida, Mheshimiwa mgombea mwenza Ndugu Samia, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge wote walioko hapa na wajumbe wa kamati kuu na kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vingine mliohudhuria hapa kutupokea, mabibi na mabwana, jina langu ninaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini niwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, wanachama na wasio wanachama na viongozi wa vyama vyote wa Dar es Salaam ambao kwa imani kubwa mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi mmeweka pembeni itikadi zenu na kuamua kumkaribisha na kutukaribisha sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana. Naomba nirudie tena kushukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ambao kwa ridhaa yao na kwa maamuzi yao waliamua kunipitisha mimi niwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kiti cha urais nikiwakilisha chama changu cha CCM. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Nilipokuwa nachukua fomu na hata wakati nilipokuwa ninarudisha fomu, nilikuwa ninazungumza na mara nyingi ndugu zangu waandishi wa habari walipokuwa wakinifata, nilikuwa nazungumza neno moja: ninaomba Watanzania mniombee. Niliporudisha fomu nilisema hayo hayo maneno, naomba Watanzania mniombee. Kupitishwa kwangu na mkutano mkuu na umati huu wa Watanzania wa Dar es Salaam walivyojitokeza kwa wingi inadhihirisha wazi kwamba mlikuwa mnaniombea na sala zenu zimesikiwa na Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana kwa kuniombea na nataka niseme kwa dhati, sitawaangusha. Nitafanya kazi kweli kweli kama nitapewa ridhaa ya kuiongoza hii nchi. Sitamuogopa mtu na wala sitapenda mtu wa chini aonewe.
Kwa sababu maonevu yamekuwa yapo. Mfanyabiashara ndogo ndogo anasumbuliwa sumbuliwa mara na mgambo, mtu na bodaboda yako unatafuta riziki yako unasumbuliwa sumbuliwa na mengine mengi. Nitahakikisha ninaisimamia vizuri serikali ili kusudi kero kero hizi ndogo ndogo ziweze kufutika kabisa. Ndugu zangu, sikuja kufanya kampeni, nimekuja kujitambulisha. Na mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, kweli nimefurahi sana. Nimepokewa kuanzia uwanja wa ndege, mimi pamoja na mgombea mwenza, msafara kutoka kule airport mpaka hapa. Sikutegemea. Nataka niseme kwa dhati, watu wa Dar es Salaam sitawaangusha mimi pamoja na mgombea mwenza wangu. Tutahakikisha tunasimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri katika ilani hiyo imezungumza masuala mengi. Imezungumza masuala ya kilimo, imezungumza kuhusu masuala ya biashara. Katika masuala ya biashara tutawalinda wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia na wafanyabiashara wakubwa wakubwa nao tutahakikisha nao tunawalinda, ili kusudi Watanzania wengi wapate ajira za kutosha.
Mgombea anaongea sasa.
Tutasimamia yale yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi,
Anaongea sasa hivi mgombea.
na kwa sababu leo ni siku ya kujitambulisha tu, sipendi niyafafanue yote,
Unasemaje?
ili kusudi wasije wengine wakageuka wakaanza kusema Chama cha Mapinduzi kilianza kampeni mapema. Nimekuja kujitambulisha kwa wana CCM na wasio wana CCM ili wanione pamoja na mwenzangu kwamba jukumu letu ni la kuleta maendeleo kwa Watanzania wote, na maendeleo hayana chama, lakini maendeleo ya kweli yataletwa na kiongozi kutoka Chama cha Mapinduzi.
Hebu subiri kidogo. Nimwache niweke speaker usikilize.
Ndugu zangu wana CCM na viongozi wote mlioko hapa na ndugu wananchi, tulipokuwa tukiomba kura katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa wagombea 42. Wagombea wote tulikuwa na sifa zote sawa sawa. Na wakati tukigombea, nataka niwaeleze ndugu zangu, palikuwa na makundi 42. Na kuwa na makundi katika kugombea sio makosa, na hasa kwa chama chenye demokrasia nzuri kama CCM. Baada ya mchakato wote, chama kikaamua kunipitisha mimi na mwenzangu Mheshimiwa Samia kama mgombea mwenza. Wale wote 42 tuliokuwa tunagombea nao au tunaomba ridhaa ya chama chetu, tumeungana pamoja na sasa limekuwa grupu moja. Walikwisha nihakikishia hivyo, na mimi napenda kuhakikishia kwenu. Kwa hiyo sasa gurupu ni gurupu moja la Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana maneno yetu makuu kwa mwaka huu katika uchaguzi ni umoja ni ushindi. Ninawashukuru sana wenzangu tulioshiriki katika mchakato huo, na kwamba sasa tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola ili kiweze kuendeleza yale ambayo yalitekelezwa katika awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne, Ili katika awamu ya tano yale yaliyobaki baki na yale mengine yatakayotakiwa kuendelezwa yaweze kutatuliwa kwa haraka zaidi. Ndugu zangu, ninajua leo ni siku ya kutambulishwa tu na wala sio kufanya kampeni, na ninaamini nimeshatambulishwa, lakini ili kulinda misingi ya Watanzania na ya taifa letu na amani na umoja vilivyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Abedi Amani Karume, na kuimarishwa na kuendelezwa na viongozi waliofuata wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, ni kudumisha amani na umoja wetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, nimefika hapa kwa lengo moja kubwa la kutambulishwa na wananchi wa Dar es Salaam. Nimetambulishwa na nimekaribishwa vizuri sana, na niseme tu kwa dhati, nimefarijika sana mapokezi tuliyoyapata. Nimefarijika sana na mapokezi tuliyoyapata. Nimeeleza na nimeeleza kule Dodoma katika ilani ya uchaguzi ambayo sisi na mwenzangu na wengine wote watakaogombea katika viti vya ubunge na udiwani itasimamia haki kwa Watanzania wote. Tutasimamia umoja wetu, tutasimamia maendeleo, tutasimamia viwanda, tutasimamia mambo ya afya, tutasimamia mambo ya barabara, tutasimamia mambo ya reli, tutasimamia mambo ya maji na hata kero zingine ambazo nimezitaja. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu, ninazungumza jua linawaka, haki ya Mungu kweli, tutafanya kazi, tutafanya kazi. Ninawaomba wana Dar es Salaam na Watanzania wote, mkiamini Chama cha Mapinduzi, mkiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini katika kukiamini Chama cha Mapinduzi, niwaombe utakapofikia wakati ule wa kuchagua madiwani na wabunge, mchague wabunge wa CCM na madiwani wa CCM ili mafiga yale yaweze kwenda vizuri. Ukiwa na tochi ya betri tatu, ukiweka mabetri mawili halafu katikati ukaweka gunzi, ile tochi haiwaki. Niwaombe ndugu zangu, nimekwisha eleza msimamo wetu na msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo hayana chama. Mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CCM anahitaji maendeleo, mtu wa UDP anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Lakini ni ukweli usiopingika, maendeleo ya kweli yataletwa na kiongozi anayetoka Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tushikamane kwa pamoja. Sura yangu ni mbaya mbaya, lakini saa nyingine nakuaga nzuri usiku. Sura ya Samia yenyewe nzuri, lakini mnachohitaji Watanzania ni kazi. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanahitaji kuondolewa kero zao. Watanzania wamechoka kulalamika. Mimi ndugu zangu sio mkali, Mimi ni mpole kweli, ila ninawachukia kweli watendaji wa serikali ambao hawatimizi wajibu wao, na hao ndio nitalala nao mbele, ili Watanzania wa hali ya chini waweze kufaidi na nchi yao na uhuru wao na maendeleo yao bila kuangalia itikadi ya vyama vyao. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nisije nikazungumza zaidi nikapotea, lakini ninawashukuru sana viongozi wa Dar es Salaam. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana wana Dar es Salaam wote kwa mapokezi makubwa. Mapokezi haya sitayasahau mimi pamoja na Mheshimiwa Samia pamoja na viongozi mtakaowachagua wabunge na madiwani, na hii itakuwa ni changamoto kwetu ya kuhakikisha mapokezi haya tunayalipa kwa vitendo, kwa kuwaondolea kero wananchi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Wana Dar es Salaam oye! Hebu tunyoshe mikono tushangilie basi angalau tu. Dar es Salaam oye! Maendeleo oye! Tanzania oye! Umoja oye! Mbagala oye! Wakina mama oye! Wazee oye! Wanaume oye! Vijana oye! Ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Mabeja sana. Asanteni, asanteni na Mungu awe nanyi. Asanteni sana.